Leo nitawafahamisha juu ya somo ambalo nyiwe wenyewe mtalishangaa. In the page of history limekuandalia somo hilo, moja kati ya masomo ambayo yanahusu dada zetu au ndugu zetu au kaka zetu ambao wanarubuniwa au kwa lugha nyingine kuhadaliwa na watu ambao wanatoka nchi za mbali au nchi za nje kwa kuja eti na kuwataka wende wakafanye kazi ili wapate manufaa kwenye maisha yao ambayo waliokuwa wakiyapigania kwa siku nyingi katika taifa lao ambalo walilotoka, iwe ni hii Tanzania ama taifa lolote ambalo lilokuwa lina watu wale wahitaji. Manake hutoka huko na kuwahadaa na kuwaambia wakifika kule watakuwa wanafanya kazi ambayo zinalingana na ule utaratibu unaopendekezwa na lile shirika, ama watafanya kazi kwa muda ambao utokuwa na maridhiano wao katika mkataba yao wanaoweka ya kikazi. Cha kusikitisha zaidi, wanapofika kule wanakuta mambo tofauti yalivyobadilika, wanakuta kazi nyingi. Shirika Kuu la Kazi Duniani ILO wametoa result katika research ambayo walikuwa wameifanya mwaka 2001 na research ambayo walikuja kuifanya mwaka 2021. Wanasema kati ya wafanyakazi 100 au zidi ya hapo wanaokwenda kufanya kazi nchi za nje hali ya kuwa kutaka kujikimu kimaisha, basi ni wafanyakazi asilimia 25 ambao ndio wanakwenda kufanya kazi kikamilifu kama mikataba yao ilivyosema, na wafanyakazi asilimia yote hiyo iliyobaki basi kufanya kazi katika mazila makubwa na ghasia na matatizo ya mabosi zao, ama kufanyiwa biashara hata ya haramu ya kuuzwa miili yao kwa wanawake, na wanaume hujiingiza katika madawa ya kulevya. Yaani inakuwa ni kinyume na taratibu za kiserikali ambazo waliowekeana kwenye mikataba. ILO walifanya research hiyo baada ya kuona mazila mengi yanatokea kwa wafanyakazi ambao wanaripoti kwenye balozi zao wakipata mazila makubwa, mitihani, na vile vile wao watu wa kule kwa kujua kwamba eti taifa fulani kuna watu wanaziki ama wana shida kubwa ya kifedha, yaani wana shida kubwa ya kipesa, na kuja huku kuwarubuni ili kwenda kule kuwachapisha kazi na kuwatolea maneno ya kashfa kinyume na haki za binadamu. Mwanadamu anakuwa ni mtu mwenye kashfa kubwa, lakini wengine huwa ni wahisani wakubwa kwa wao ambao walikuwa wanaishi pale na kuwapeleka wenzao kwenda kuwatia kwenye majanga yaliyo makubwa kabisa.
kwa sumni ndogo ambayo walioahidiwa na wale watu wahusika kabisa. In the page of history imefuatilia habari hii kwa uyakinifu, uyakinifu ambao umepata mashiko yaliyo zaidi kabisa. Cha msingi, watu wengi hukimbilia nchi za nje kwa kwenda kutafuta maisha eti ili kujikimu na maisha ambayo waliotoka nayo kwao au kwenye mataifa yao, ikiwa ni Tanzania ama kwingineko Uganda, kwenye mataifa ambayo yale yanasadikika eti uchumi wao ni mdogo. Mwanadamu huhangaikia maisha na saa nyingine hupelekea waajiri wao na kuwatandika mikwaju au kuwachapisha kazi kinyume na ile sheria ambayo walioiweka kwenye mikataba ya nchi yao. Na saa nyingine unapokataa kufanya kazi yao ambayo iliyokuwa ni ya haramu, inapelekea kupata kichapo kilicho na hali ya juu kabisa na kujutia ile kazi umekwenda kufanyia nini. Huko huwapata mashaka makubwa ndugu zetu baadhi ambao wanakwenda kule kwa kutojua kuna kitu gani ama wamekusudiwa kwa kitu gani. Maisha yanasonga na kwenda na kurudi. Hatimaye mtu anaomba arudi ili kuja kuipoza roho yake na kupumzika kwenye nchi yao kwa kuchoka mazila yale ya kuteswa na watu ambao sio jamaa zao na wala hawajui ndewe wala shikio, isipokuwa walitoka kwa mazumuni ya kwenda kufanya kazi na kujipatia tija ya kimaisha. Profesa mkuu wa masuala ya kitafiti duniani Gaines Losfelde ameeleza takwimu kuu ambazo zinawapata mazila wale ambao wanaokwenda kule kufanya kazi bila ya kutojua au kutofahamu jinsi ya ile nchi taratibu zake zilizopangwa kisheria kabisa. Akifika kule hukuta mambo tofauti na sheria za kwao ambazo hazilingani na nchi aliyotoka. Huenda huwa wanavungwa vungwa tu kwa kutojua sheria za pale na kudanganywa kwamba eti ukifika utapata maisha yaliyo mazuri na mustakabali wake utakuwa wenye kukamilika katika maisha bora ama ya mtu binafsi ama wa mfumo elekezi ambao unatupa direction zilizo wazi kabisa kwamba watu wengine si wapo katika taratibu ambazo zilizo safi. Lakini katika yote hayo hufanyiwa utafiti ulio hali ya juu na profesa huyu ambaye alifuatilia kwa kina kwenye shirika kuu la kazi duniani ILO. Wao ndio wasimamizi na wafuatiliaji. In the page of history imekuandalia makala hiyo. Kimsingi mwanadamu ni mwenye kutafuta maisha na kuhitaji jadala, lakini wakifika huko hufanyiwa mazila makubwa na saa nyingine hupelekea kupata frustration ya akili na kujuta kwa nini walikwenda kufanya kazi katika mikataba ambayo hawakuijua kwamba mbeleni inabadilika na kutofata ile mikataba ambayo waliotia na nchi yao au kwenye serikali zao.
Leo tutafikia hapa. In the page of history imefuatilia taratibu hizo kwenye shirika kuu la kazi duniani ILO, ambao wanapatikana duniani kote. Jina langu Murtala Kimara, Profesa. Asante.